Mheshimiwa, kuna watu wangu wa Kigoma wanapata adha isiyokuwa na sababu. Sababu kubwa inayozungumzwa ni tatizo la usalama. Watu wanakuja kituo cha mabasi cha Magufuli, wanalala pale ili saa 12 asubuhi waondoke, maana mtu hawezi kutoka Mbagala akaja akawahi basi. Analala pale, anatoka hapo anakwenda anafika Kaliua Tabora, analala, kesho yake ndio afike Kigoma. Mimi nakushauri, nashauri serikali jambo jepesi kabisa kwamba wekeni utaratibu wa kiusalama, lakini kwa sababu eneo lile la Kigoma ambalo lilikuwa na wakimbizi ndio lina tatizo la usalama, mabasi ya Kigoma yaondoke saa 4 usiku Dar es Salaam, yapite maeneo yote haya, yafike eneo lile la Kigoma, yanapita. Sio watu wanakuja kulala stendi ya Magufuli, wanakwenda tena kulala Kaliua. Na kadiri tunavyofika mahala tukawapotezea watu muda, ndio tunavyofanya shughuli za uzalishaji kuchelewa. Nchi zilizoendelea watu wanasafiri usiku, asubuhi wanafika mahala, wanafanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Naiomba sana serikali.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa inatokea wapi?
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kwezi.
Mheshimiwa Spika, nilitaka nimpatie
Subiri kidogo, subiri kidogo. Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kwezi. Mheshimiwa Kwezi.
Mheshimiwa Spika, nilitaka nimpatie taarifa Mheshimiwa mzungumzaji ni kwamba yale mabasi kulala Kaliua yanauza uchumi wa wilaya ya Kaliua. Ni hilo tu, asante.
Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, taarifa naipokea, lakini kila mafanikio yana changamoto. Kwa hiyo hayo mafanikio anayoyapata yeye ni changamoto kwangu. Kwa hiyo tu balance. Ameshavuna nyingi sana watu wa Kigoma, sasa waache na wenyewe waendelee kuchapa kazi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Nadhani hoja ya msingi hapo ni kuruhusu mabasi kutembea usiku, hasa maeneo ambayo hayana shida ya usalama. Waheshimiwa Bunge, nilikuwa nimesha